Tunasoma na ujumbe wetu leo ambao unakuja na unatembea hewani ni kwamba watakujaribu tena, lakini inua imani ya ushindi. Watakujaribu tena, lakini inua imani ya ushindi. They will try you again. Lift up. Lift up the faith of victory. In Jesus' name. Atakuinua Bwana utakapomtegemea. Amen. Nilipokuwa nikipitia maandiko haya, kuna mambo Mungu alinifundisha tu usiku. Nikaona watu walikuwa wanatumiwa roho mbaya kwa maisha. Mungu akaniambia niambie watu wao kwa mioyo yao wakuwe na mafuriko ya wokovu. Maana kukiwa na mafuriko ya wokovu katika maisha, hakuna roho zingine zitaasesi maisha ya mtu ule. Nikauliza Mungu, ni wakina nani hao wanaenda kuelezea mpaka ukuwe na maswali kama Ibrahimu wakati Sodomu na Gomora ilikuwa inachomwa. Nikipata watu 20, nikipata watu watano, nikipata mmoja, akamwambia kukipatikana mtu mmoja ako kule ananiabudu, siwezi kuharibu Sodom na Gomora. Basi nikawa nikimuuliza maswali haya, nikamwambia basi hata ujumbe nitapeleka tu, sababu aliniita kule kulikuwa na msitu, nikaumbilia huko, akanitoa kwa pikombe nikaweka kwa mesa na umbili. Nikamwambia nikienda kuna watu watakuja, sijui ni wakina nani, lakini ujumbe tu utaenda. Na Sunday kuna ujumbe mwingine tayari, ujumbe wa Sunday umetayarishwa. Nikamuuliza mbona inafuatana? Umesikia nikisema tutanunua gari ya mchungaji, nitapata watu wafanyikazi 60 watafanya mwezi moja, na tutakuwa na maombi hapa. Wale hamna kazi mkuje, na wale mko na kazi mzingatie sana, sababu mtapatwa hapo na hao wengine hawana. Sasa Sunday itakuwa ni kuomba. Nataka watu ambao wataajiliwa, watu watalipwa more than 20,000, 40,000 na huko, kulingana na vile utataka Mungu akuinue. Hapa kwa madhabahu hii watu watapatikana. Nikaambia Mungu itapatikana tu. Nataka watu 60 watatoa ngili 10 kwa mshahara yao. Kama unalipwa 40, utatoa ngili 10 ulete hapa. Watu hao 60, hiyo ni 600,000. Niko na ngali yangu ndogo kupitia kwa maombi yale nitawaombea hapa. Kwa hivyo nikikuombea ukapate kazi, niwekee ngili 10 kwa mwezi mmoja, nitakuita hapo. Utasikia ni August, kuja na ile ngili 10. Si ni sawa? Sasa kama unalipangwa 18,000, nitaenda kuongeza yangu hapo juu. Na wewe ukinipatia nitakuachia ingine, utazidi kukula. Si ni kweli? Pigia Yesu makofi. Sasa watu hao nitawapanga kupitia kwa maombi, hata nitaenda kwa mlima, sababu nasikia sasa hiyo inakuja. Tukimaliza hii ya mwezi wa 7, watu watakuwa wamepata kazi na utaona vile tutakuwa tumeongezeka. Ni make sure katikati ya kabla wiki ijaisha utaona watu wageni hapa every Sunday na hawatatoka. Sababu wale walitoka ni sababu ya hawakutaka kungalamika, kazi zikaisha. Nikawaita nikawaambia simkuje. Ni kama ule mzee alikuwa anaita watoto wake, hawakutaka kukuja. Sasa hii Mungu ameinua watu, wanaweza kuwa watu watatu, lakini wako mbio sana. Watakujaribu tena, lakini inua imani yako ya ushindi. Kitabu ya Mwanzo 8, nataka kusoma pale mstari wa kwanza mpaka 12, lakini nitatembea kwa mstari mmoja ama mbili tu. Maandiko inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa.
Na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuilia. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakafunguka. Underline that. Mwezi wa saba siku ya 17 mwezi, nataka kurudia mstari wa 4. Mwezi wa saba siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima ya Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10 siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya vilima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Mstari wa 9, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa miguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtoa akamwingiza mule safinani. Mstari wa 10, akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani mbichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepungua juu ya nchi. Akangoja na siku ya 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Basi tukaamini tukaombe. Baba, nakushukuru sababu wewe ni Jehova Jireh, unayetushindania, unayetupigania, unayetuponya. Wewe ni mponya mwema. Bwana, ibada ya siku ya leo kaguse maisha ya mtu mahali. Jina lako Bwana tuomba tukiamini. Amen. Maandiko haya nilipokuwa nikifundishwa usiku, niliambiwa kuna watu watatumiwa maroho fulani, lakini Bwana akahimiza sana, akasema ya kwamba watu wao wakawa na matumaini, wakainue imani zaidi, wakainue imani ya ushindi, kwamba kila roho ambayo itatumwa haitapata nafasi katika maisha yao. Nilipokuwa nikiangalia sana, maandiko inasema na Nuhu akachukua njiwa akaituma kule ikaone kwamba kama maji imefungua fungua, lakini maandiko kuna mahali imesema ya kwamba ikapata kuna mafuriko mengi, kwamba haikuwa na mahali inaweza ikasimamisha miguu yake, ikamrudia tena kule safinani, ikarudi tena, haikupata nafasi, inaweza ikatulia, inaweza ikatulia, inaweza ikatulia. Maandiko inasema alipoituma ilienda ikazunguka, lakini kukawa kuna maji mengi. Bwana alipokuwa akiongea akaniambia anataka leo watu wake wakuwe na mafuriko ya wokovu katika maisha yao. Ndio kila roho zikitumwa za kuzimu zisikuje kupata nafasi katika maisha ya mtu leo. Pigia Yesu makofi. Kuwa na mtu ambaye ako hapa, ujumbe huu sijui ulikuwa unaenda kwa nani, lakini nikaambiwa roho hizi zinatumwa kila saa, zinatumwa. Kuna watu ambao zitakuja kuanguka na zitatulia hapo milele na milele, na hazitarudi tena kule zimetoka, mpaka kutoke mtu mkubwa akuja asiongeleshe, asiambie mmekaa kwa mtu huyu sana, mmemsumbua sana, sasa ni masaa ya kutoka na kurudi kule mmetoka. Kwa sababu gani? Mtu huyu mnamhangaisha kila saa. Sema amen. Basi njiwa alipotumwa, Biblia inasema alienda akahangaika na hakupata nafasi ya kutulia, maana mafuriko yalikuwa ni mengi. Ujumbe wa leo ni kwamba kama moyo wako hakuna mafuriko ya wokovu wako, basi chanzi cha kupatikana Njiwa atulie, lazima akitumwa atatulia. Utaanza kuona ukingojeka, utaanza kuona mazishi, utaanza kuona vitu mbaya, maana vitu hizi zikitumwa zimekuja na ujumbe fulani ya kwamba zitatulia kwenu na hazitarudi kule zimetoka, mpaka kuwe na mtu mkubwa akuja asiongeleshe, asiambie enough is enough, mwachilie mtu huyu. Ni wangapi tuko pamoja? Maroho haya yalikuwa yanatumwa, basi na nikaambiwa kama vile Musa alikuwa anatumana na kama vile Nuhu alikuwa anatumana, hivyo ndivyo kule kuzimu wamejipanga kutumana, na vitu hizi zikitumwa zitakuja kwako kama hakutakuwa na mafuriko ya wokovu. Yaani Mungu anatayarisha watu wakuwe hodari katika maisha haya ya wokovu, kwamba kila saa kuwe na ibada ndani ya moyo wako, kuwe na ibada ndani ya maisha yako. Mafuriko yawe katika moyo wako, ya kwamba uko na ibada ndani ya moyo wako. Every Sunday unakuja kumwambia Bwana, nimekuja kuongezea mafuriko. Hakuna roho itatumwa na itulie na ipate nafasi kwa maisha yangu. Every time ukishuka chini ukiomba, mwambie Jehova, kila roho ambayo zinawinda maisha yangu hazitapata nafasi, maana kuna mafuriko. Wokovu wangu umefurika, ulinzi umefurika, hakuna vile wataasesi. Biblia inasema naye Nuhu akafungua dirisha, akaanza kuona milima, akaanza kuona milima kule, anaona milima. Na mwanzo mvua ilipokuwa ikianza, hakuwa akiona ile milima. Ni kumaanisha kuna kitu kimefungua katika maisha yako. Something is wrong. Kuna kitu imefungua fungua. That's why unaona hizi shida mingi mingi zinaingia katika boma. Maisha hayo unapitia, ndio unaona kuna kitu kimefungua kidogo. Watoto wale umesaliwa na wao, kuna kitu kimefungua kidogo, ya kwamba unastahili sana kuomba, ndio roho kama hii isipate nafasi ikuje kwa maisha yako. Maandiko inasema maji ilipofungua akatuma njiwa tena. Nasema kuna maroho inatumwa ya kuhangaisha watu, na maandiko inasema wakati maji ilifungua fungua, akaituma tena njiwa, na baadaye ikakuja jioni ikiwa imebeba njani mbichi, ikalete pale pale katika safina. Nasema nini? Hiyo roho ikitumwa itakuja ichukue, ikikuja itachukua kalamu yako. Wewe ulikuwa mwalimu, wewe ulikuwa mtu mkubwa, basi kazi imeisha. Maandiko ikaniambia ya kwamba ilikuja ikibeba njani mbichi. Ilitoa wapi hiyo njani mbichi? Kuna kitu ambacho kitachukuliwa kutoka kwako, na kishachukuliwa kitapitwa mahali ambapo hautakiona tena. Ni wangapi tuko nao pamoja? Ujumbe huu sijui unaelekea nani mtu huyu ambaye anafaa kujitayarisha sana. Umeshuka kwa imani yako, kuna vile umefungua fungua, basi murudie Jehova, mwambie nipee ibada, nipee nguvu mpya, nikienda Bwana nisaidie, milango yote Bwana ikafurike damu yako, kila mahali kazini, kila mahali kazini kuvulike nguvu zako. Kama kuna watu watakuja kuasesi mlango wangu, wapate kweli mlango umefungwa, damu ya Yesu imezunguka kila mahali. Ukitembea damu ya Yesu imezunguka kila mahali. Sasa njiwa atatembea, njiwa ya uchawi, kila njiwa ya uchawi ametumwa atazunguka na hatapata nafasi katika maisha yako. Hataangalia kwa watoto wako, hatapata nafasi, maana Bwana atakusaidia ukimwamini. Aha. Ningekuwa ni wewe, ningeshangilia nimwambie Bwana, nipe ulinzi, nipe ulinzi wa kutosha. Na hii maroho yakipatikana katika njia yakikuja kwangu, Bwana ukanilinde na mishale ya asubuhi, mishale ya mchana na mishale ya usiku, hawatafaulu katika maisha yangu. Aha. Nimeona watu.
Vitu zikichukuliwa, njiwa akakuja akachukua. Alipochukua akaenda kuificha, naye yule alikuwa ametumana akachukua kuweka kule. Kumaanisha kuna vitu zimefichwa, kuna vitu za watu, kuna kazi za watu na kuna maisha mazuri. Nataka niseme hiyo njani mbichi haikuwa inaweza ikaendelea na kunawili, maana kule imewekwa, haiwezi kuendelea ikiwa kule, mpaka ikaendelea ikiwa kule inastahili. Samaki ukimtoa kule kwa maji hawezi akasurvive kwa nchi kavu, sababu hajazoea maisha hayo. Mtu akitoka hapa akiwa mgonjwa aende kwa hospitali akalale, hajazoea kukaa huko. Saa ingine anaweza akapoteza maisha yake, maana hajawahi zoea climate ya huko na mandawa ya huko, hajazoea. Mtu huyo akipelekwa kule ni rahisi maisha yake kwenda, sababu hajazoea kule. Maana mlango wake alifungua, akafungua dirisha, na hivyo ndivyo wokovu ulianza kushuka polepole, akaanza kuona milima kama Nuhu. Maandiko inasema wakati maji yalifungua fungua, hapo ndipo walianza kuona milima. Na mimi nikaambiwa kuna watu wanaona milima leo, kuna watu wakiangalia mbele wanaona milima, kuna watu wanaona giza, kuna watu wanaona kushuka kwao, na watu hawa hawana mtu wa kuwapandisha, hakuna mtu tena wa kuambia mafuriko ndiyo haya, hakuna mvua inaweza ikanyesha ikawasaidia. Oh my God, ingekuwa ni wewe, ningemwamini Bwana leo na nimwambie katika maisha yangu kukuwe na mafuriko ya damu yako, mahali nitatembelea Bwana nikaone, Bwana nikaone, na vitu zangu watu wasitumane ichukuliwe, pesa yangu ibaki kwa mfuko yangu na kwa banki yangu. Nasema vitu zangu zote, hata njiwa ya uchawi itumwe, haitapata nafasi ya kuchukua. Maisha ya mtu ambao sasa inatumaniwa. Usiku nikaamuka nikaandikia watu nikawaambia, inuka uombe, sababu ndio hiyo imetumwa na sijui imeenda kwa nani, sijui imeenda kwa nani. Nikawatumia huko kwa Facebook, nikawaambia inakuja na watu waamuke, tetea familia yako, tetea kila mtu ambaye anakutegemea, tetea kazi yako, maana njiwa hili likitumwa na ifanikiwe, ichukue kitu kimoja kwako, ichukue amani, ichukue kitu ambacho kinakusaidia, utahangaika maisha yako yote. Nikaambia Mungu anisaidie. Usiku anajua, kumbe katika madhabahu yetu kuna watu walinyang'anywa kalenda, kuna watu walinyang'anywa kalenda, kuna watu walinyang'anywa kalenda. Maji yakafungua, wokovu kafungua. Nikaona kufikia mahali tumefikia, watu hao hawana pesa. Hizi siku zote walipita mbule, hakuna kitu imeweka kwa akaunti ya mtu huyu. Nikahesabu karatasi ya kwanza na hiyo ikaenda, tunakuja kuhesabu ya pili na hiyo itaenda. And nothing is happening because of what? Ile njiwa inakuja inachukua maisha yako. Siku moja ni ya muhimu sana, inaweza ikatengeneza 10,000, inaweza ikatengeneza 1,000, lakini hiyo siku already imefichwa kule Safinali. Ni wangani wanaenda kufuata? Ni watu wangani wa kufuatilia? Nikasikia vitu za watu hao zimefichwa huko, na kila njiwa akitumwa kuna kitu anaamuka nacho kutoka kwa pocket yako, inafichwa. At the end of the year, siendi nyumbani, hata tutapata watu wa kuanoint, mwende kwa safari nzuri, hakuna sababu, wote tutakuwa hapa siku hizi zote hizi. Hizi ni dhamana. Tarehe 1, tarehe 2, hata upate 1,000, hata Mungu afungue mlango wa 1,000 kila siku, lakini hizo zote zimeenda. Njiwa ametumwa akarudi jioni akibeba msaada wako. Hakuna mtu wa kukuregeshea, na maisha unasikia ikiwa nzuri tu. Hakuna mtu wa kukuregeshea.
Nimekubariki na hii. Tumeharibu kalenda mbaya kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kuwe na mtu anaweza akamwambia Jehova, nataka kusikia leo Bwana unasema nini na utanisaidia aje nitoke kwa maisha haya, na roho hii ikitumwa nitajisaidia aje? Nijue Bwana unipe nguvu za kujikinga, ndiyo nyumba yangu na watoto wangu na kazi yangu. Bwana, kusichukuliwe mtu mmoja akateseke. Nikaona watu, nikaona familia, sikujua katika kanisa njiwa alikuwa anatumwa, anakuja anachukua mama mmoja anampeleka mahali. Mama huyu sikupenda kwake, anateswa, anateswa, lakini ujumbe huu kama angekuwa hapa ungemsaidia. Siku anajua kana kwamba njiwa atatumwa tena, hakujie mzee fulani, amchukue ampeleke kumficha mahali kule atateseka. Angejua ni leo, angejua kama wale watoto wangejua baba yake anaondoka, wangekuja waambiwe kule kwa jirani yenu kuna mbuzi tatu mchukue, kule kuna shamba lilinunua kule na mkuje mchukue. Watoto hao wangebaki wakiwa na utajiri, mafuriko ya utajiri ingekuwa kwao. Lakini sasa wakatulia na hawakutaka kujua baba yao anasema nini kila saa. Waliishi maisha hayo. Mwisho wanakuja hospitalini kuja kuangalia kama roho ya baba hakuna vile inaweza kuwa iko hai, lakini wakapata kila kitu kimekwisha. Msikize baba yako hapa wa kiroho, nitakuelekeza, nitafungua milango, nitaenda na wewe nikwambie pitia hapa. Kalenda mbaya tutaharibu. Siku hizi zote zimepita, hizi ni pesa za watu, lakini kila ukipata inachukuliwa, inafichwa mahali, inachukuliwa, inafichwa mahali, na tunasonga bado, miezi iko na kila kitu kinaenda namna hiyo. Unajaribu kuangalia, afya ilikuwa ni nzuri, lakini imechukuliwa, umebaki ukilia kila saa. Siku moja nikawa mgonjwa sana, nikamwambia Jehova unisaidie, sababu ninataka nikuabudu. Sikia leo niko na ndoto kubwa ya kwamba nataka watu watatoka hapa, nitawatoa kwa magoti yako, taenda kwa mlima, siku mbili inatosha, nitaomba nimwambie Bwana niletee watu hao. Niliishi nikiambia watu funguo niko nazo, lakini nikasikia baada ya hii kuna ujumbe mpya wa kwako. Sikuchoka wakati watu wengine walichoka, na kuna watu wananifuata. Hao watu Mungu atawabariki. Funguo hizi nikiweka kwa gari yangu, watakuwa tayari kuweka kwa gari yao, maana tunaenda pamoja, tutaenda pamoja, tunavuka pamoja, tunavuka pamoja. Usijali na chakula hiki tunakula kwa sasa hivi hakina mafuta, wewe usijali na hiyo, wewe tuvumilie maisha. Hii chai tunakunywa haina maziwa, wewe tuvumilie, tunavuka pole pole, na pale tunaelekea mlango wa baraka. Holy land, Holy land. Angusa jirani yako, mwambie tunaenda hapo, usiogope hata kidogo. Kule tumeanzisha, tumetoka na tuko katikati ya mbali, tunatarajia kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Akiwa mbele tutashinda, akiwa mbele tutashinda. Tukiwa na yeye kijana, gari yako nzuri, gari yako nzuri utatembea nayo. Kwa chakula kila ambao unakula leo, kama ni chakula hakina mafuta, don't worry about that. Hiyo siku imepita namna hiyo. You are going to step another step. Maisha mengine Tuone hii nyumba tunakaa miezi 2, hii nyumba watu huko wanakula chakula aina gani? Haikuangi na chumvi. Tuvumilie wapendwa, kule tunaelekea tumepangiwa kila kitu. Biblia inasema tutakula meza moja na wakubwa. Mwanzo ni pole pole tu. Ai, sijawahi choka. Mwanzo ni pole pole. Mwanzo ni pole pole. Na mimi nitakuja siku moja nikuwa na ushuhuda wa watu tumetoka na wao mahali wako na ngari zao. Tukienda safari tunafungua, tunaulizana, mnakumbuka tulikunywa chai ambayo haikuwa na maziwa na tukavumilia sana mpaka leo tunakula vizuri. Kumbe huyu dada naye ashajenga kwake, kumbe huyu naye kumbe watoto wake wako ng'ambo sababu ya madhabahu haya. Don't worry, tunatoka pole pole, usiongope, usiongope. Gideoni alienda na watu kule na wakawa wanafanyiwa mtihani. Wale watakunywa maji wakiangalia mbele, hao ndio masoja, lakini wale wataenda kuanguka chini warudi tena hemani. Kuna watu tunakunywa maji kama umbwa tukiangalia, maana ukisoma pale aliambiwa wale watakunywa maji kama umbwa wakiangalia mbele, hao ndio masoja. Anakunywa maji lakini anaangalia mbele, anasema sijafika kule naenda, bado safari yangu bado, lakini kuna mwingine wa kuanguka chini kabisa, na mamba anaweza kuwa pale, atamtandika aishie pale. Mimi naona safari ya watu ambao ni kubwa inakuja, safari ya baraka. Tutasafiri pamoja. Walisema tutaenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na mali yetu, tutakwenda na watoto wetu. Wakasema tutaenda na sisi tutaacha umaskini. When you are stepping one step, unaacha umaskini nyuma, tembea tena, tembea tena, utaingia kwa nyumba ya baraka. The land of holiness, land of peace. Kule utakula vizuri, utakuwa unaangalia watu wakikuja kwako wamehangaika, uambie tulipitia huko. Tulikuwa na mchungaji Gabriel, alikuwa anatutia nguvu sana. That's why unaona nimepata gari yangu, unaona ndio niko na nyumba yangu, shamba hii ni yangu, hii plot unaona ni yangu, iko na milango 48. Nilianzia hapo, na kila mlango nikisimama hivi hapa chini, kutoka mlango wa kwanza mpaka mlango wa 48 wanalitaka 5,000 kwa mkono yangu. Kai, pigia Yesu makofi. Don't worry. Watakujaribu tena, lakini inua imani yako ya ushindi, naye Bwana atakushika mkono. Nataka tukaingie kwa maombi, tumwambie Jehova, kila njiwa ya uchawi ilitumwa ikachukua kitu hapo kwenu, na kile kitu kilichukuliwa hakuna mtu wa kukirudisha. Yaani kilichukuliwa kitu cha maana sana. Ikiwa watoto hao walikuwa welevu, ni wako na masomo, lakini kila kitu ilichukuliwa ikaenda ikafichwa pale Safinani, na hauna uwezo wewe mwenyewe wa kuingia kule. Wenye anafungua dirisha peke yake, aone kana kwamba unatafuta. Leo atafungua hata mlango, uchukue mali yako. Tutakapokuwa tukiingia katika hiyo anga, uchukue kile walichukua, kile walichukua kutoka kwenu. Tukiingia kwa maombi sasa, anza kutafuta kuchukua, ukirudisha kwa nyumba ya kwenu. Uchukulie dada yako, uchukulie ndugu yako. Kuna vitu zilichukuliwa, niliona ati jioni, maandiko inasema jioni njiwa akarudi akiwa na njani mbichi kwa mdomo yake, na akaenda akaficha kule kule kwa Sabina. Kuna vitu, kuna kazi, kuna afya, kuna mambo imechukuliwa, na mambo hayo yote tunaendea kwa jina la Yesu, tunaendea kwa jina la Yesu. Watu wakiomba hapa, utasikia watu wakiomba wakiendea mali yao, na hiyo mali, hiyo kazi, hiyo kile kitu utaendea, maana unajua hapo kwenu ni nini ilipotea. Vitu zilipotea masaa ya jioni. Mtu mmoja akaniambia Alikuwa na function, akanunua mbuzi ya kukula wakati huo, lakini walipokuwa wakifungua ikatoroka na ikuonekana tena. Sema amen. Kuna kitu kinaweza kimepotea kwenu, tafuta sasa hivi. Simama na miguu yako, tafuta uchukue kwa imani. Milango hii itafunguka kwa imani, nawe ukawe ukamwambia Bwana, weka mafuriko makubwa katika maisha yangu, na kama kuna mtu alichukua maisha kule nyumbani kwetu, Bwana akaregeshe, na umwambie Jehova isiwahi chukuliwa tena. Maana safari hii nataka watu Bwana kawainue. Kumbuka Sunday nitakuja hapa kuombea watu wale ambao watakuwa na kazi nzuri. Nitakuwa hapa nikiomba, nikimwambia Bwana, mtu huyu mtengenezee njia, njia, njia ya kufanikiwa. Mtu huyu kile kinamtesa muondolee. Njiwa aliyetumwa akaenda akaficha vitu zako kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe ndio ulikuwa umeitwa leo uambiwa ujumbe huu. Mimi kwa imani yangu naona wale Bwana amewachagua kuwa hapa, kuna vitu zenu zimeondoka na lazima muitishe. Ukiitisha usikuwe na mchezo. Chukua upanga, chukua upanga, upitie kule, ukikata mikono ya wale walinyosha wakachukua mali ya kwenu. Tunaenda kuabudu, basi jiweke katika hali ya kuabudu. Peana maisha yako kwa Bwana na usikuwe na wasiwasi kwa maisha haya. Unaona, usikuwe na wasiwasi, tunavuka tu, tunavuka tu pole pole. Kule tunaelekea, tunaelekea kwa mji mwema, mji wa baraka, mji wa baraka. Asante Yesu. Anza kujitayarisha sasa, mwambie Yesu, wewe ndiye Mwokozi wa maisha yangu. Na wale Bwana amewatuma kwa madhabahu ya leo, ujumbe huu mkauchukue kwa nguvu sana. Milango itafunguka, milango itafunguka ya maana sana. Yes.
Chako kule kunatoka chemichemi, kunaweza kukatoka mshtuko wa mambo makubwa kule. Umwambie Bwana, mkono wangu uko kwa kifua, na mwingine nimeinua juu, Jehova, mkono wangu uko juu. Naomba Bwana ukanisaidia. Tamka maneno kuhusiana kila roho ambayo inaweza ikaleta mshtuko kwa moyo wako. Mwambie kuanzia leo, Jehova, nataka mshtuko wa mambo mazuri. Bwana angekuita kwa ajili ya kusafu, lakini ni kuenjoy matunda ya wokovu wako. Mwambie Jehova, kuanzia leo, kama vile nimeinua mkono wangu Bwana, kusikuwe na mshtuko mbaya. Kila kitu ambacho kitakuwa Bwana kitakuwa cha baraka. Kila roho ambayo itatumwa Bwana, na njio naenda kuipiga Bwana, utaenda kuiangusha kwa jina lako Baba. Nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana usiyeshindwa. Neno lako limekuja Jehova, ya kwamba Bwana utaenda kuwasaidia watu wako wale ambao Bwana wataenda kuinua imani ya ushindi Bwana katika madhabahu haya, na waombea wote ambao wamewakilisha mkutano huu Jehova, kwamba usiende kuacha wateswe tena, usiende kuacha Bwana vitu zao zikapotee. Kwa jina lako Yesu Kristo, funika nyumba zao na kazi zao na damu yako Yesu Kristo, na kila mishale ambayo inatumwa kila saa na kila dakika haitapata nafasi ya kutulia katika maisha ya watumishi wako, maana Bwana utainua mafuriko makubwa, mafuriko ambayo Mungu ishie milele, haitataka maroho machafu yakaingia mahali pale. Wabariki watumishi wako hata kwa vipindi ambayo imebakia Bwana, tukakuone tu. Watie nguvu, watie moyo katika safari hii Jehova. Asante Mfalme, maana utatenda. Ukitusaidia tena tukutane mahali hapa Bwana, kwa ajili ya neno lako, ikiwa umebariki watumishi wako Yesu Kristo, tutakushukuru kwa jina lako Bwana tuomba tukiamini.